Msanii wa kizazi kipya kutokea jumlisha 255 Diamond Platnumz anatarajia kufanya show ya Kinyamwezi tarehe 19 Disemba huko nchini Sierra Leone. Hii inaonyesha ni namna gani value ya msanii Diamond Platnumz inazidi kupanda kila kukicha hadi kupelekea kuwa mmoja kati ya wasanii wa Afrika wanaolipwa pesa ndefu katika shows. Kwa mujibu wa kiingilio cha VIP itakosti takriban dola za Kimarekani 5,000 ambazo ni sawasawa na milioni 12 na ushee ukija kuzikaunt kibongobongo. Huku VIP ya kati ikikosti takriban dola 1,000 za Kimarekani ambazo ni sawasawa na milioni kama 2 hivi na ushee ukija kuscount kibongobongo. Alfa TV tumepata nafasi ya kupiga story na moja kati ya wanaharakati wa muziki ambaye yeye atatuelezea kwa ufupi namna ambavyo value ya msanii yoyote yule inaweza kupanda kama Diamond Platnumz ambavyo value yake imezidi kupanda siku hadi siku hadi kupelekea kuwa miongoni mwa wasanii ambao wanalipwa pesa ndefu kwenye shows za kimataifa.
Mimi naona ni sawa Diamond kulipwa hiyo hela kutokana na uwekezaji mkubwa aliofanya kwenye muziki. Pia hata kama mimi ni promoter napomwalika msanii naangalia, lazima nimuangalie kwanza msanii kwamba nikimleta kwenye show yangu, je, kutakuwa kuna uitikio wa watu kuja kuingia na kujaa? So ukimwangalia Diamond, hata kama wewe ukikaa ukitulia useme umualike sasa Diamond aje kuperform kwenye stage yangu, lazima kichwa kikuume kutokana na uwekezaji mkubwa aliofanya kwenye muziki. Pia hii iende ikawe fundisho kwa wasanii ambao hawajavuka kwenda kimataifa. Naweza kusema kwamba mafanikio hayaji kwa story wala kwa miujiza. Ukija ukiangalia kwa uhalisia, Diamond aliwekeza kiasi cha hela nyingi sana kwenye muziki. Diamond anapambana kama katoka leo. So uwekezaji wake na userious wake kwenye muziki wake ndo unakuja kupandisha thamani yake. Thamani lazima ipande utakapowekeza, kupromote mambo yako, kuweka userious kwenye kazi ambayo unaifanya, thamani itapanda tu bila kupandishwa na watu, yenyewe itapanda. So mimi naona ni sawa kabisa Diamond kulipwa hicho kiasi. Kulingana na pointi ambazo nilizoziongea hapo nyuma, ili thamani ya msanii ipande na ikawe kubwa na watu wakimwangalia wamwangalie kiukubwa, lazima ufanye uwekezaji. Hakuna kinachohitajika zaidi ya uwekezaji. Uwekezaji ndio kitu ambacho kinampandisha msanii brandi na kufika sehemu ambayo yeye anaiwaza na kuifikiria. Tukizungumzia mashow ya huko mbele, hawawezi wakakuchukua tu bwana, twa njoo hapa ukafanya show, uongo. Lazima wakuangalie msanii, brand yako, maisha yako unavyoishi, yani uwekezaji wako kwenye mziki, kazi zako zinavyosikilizika. Lakini bila kufanya hivyo, hawa wasanii wetu wa bongo wengine watabaki kufanya show hizi hizi za hapa Manzese, sijui Tip Top, sijui wapi. Haimaanishi ni vibaya wala kule hakuna watu wala hakuna mashabiki, hapana. Lakini unapofanya jambo inabidi kila kadri siku zinavyozidi kwenda unapiga hatua moja kwenda nyingine. Diamond anafanya show za hizi za wapi za wapi za hapa hapa Tanzania. Haimaanishi kuwa kwamba thamani sijui inakuwa ndogo au wanamwangalia kwa udogo, hapana, wanamwangalia kwa ukubwa. Ila sasa inapotokea show za kwenda kimataifa nje, lazima wakuangalie kiukubwa kutokana na kwamba watu wanaoenda kushiriki, watu wanaenda kuingia kwenye hiyo show. Pia bila kuwekeza, bila kupambana kwenye mziki, kuupambania mziki wako mwenyewe, haki ya Mungu, wasanii wetu wengine wa bongo tutaishia kuwaona kwenye mastage ya Manzese, Tip Top, sijui Velvet, sijui wapi. Ili thamani yako ipande ikawe kubwa kama Diamond ambaye tunamzungumzia kwa sasa, kinachohitajika ni uwekezaji mkubwa. Kwa Diamond jinsi alivyofanya uwekezaji, hata kama promoter unakaa unamfikiria sasa hapa leo inabidi tukamchukue Diamond aje kufanya show, kichwa lazima kikuume. Umeona? So lazima utamuandaa na lazima utamuita kwenye show yako kwa ukubwa. So kinachohitajika kwa wasanii wetu wa bongo waliobaki ni kufanya uwekezaji. Hakuna zaidi ya uwekezaji.
Ni nini maoni yako kuhusu hili? Ukidrop comment yako hapo chini utakometisha kinoma noma. Thank you for listening. Mimi naitwa Hesen the Max, lakini kama huja subscribe YouTube channel yetu, make sure umefanya hivyo ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu.